Saa 7:45 mchana katika kijiji cha Mahema kata ya Mtumbatu tarafa ya Magole wilaya ya Kilosa na mkoa wetu wa Morogoro kumetokea ajali ya magari mawili kugongana na kusababisha kifo na majeruhi. Ajali hii imetokea katika barabara ya kutoka Dodoma kwenda Morogoro, ambapo gari lenye namba za usajili T 334 DGB aina ya Higer ni basi la kampuni ya Skyline mali ya mtu aitwaye Amini Swai. Hili lilikuwa likitokea Katesh katika mkoa wa Manyara kuelekea Dar es Salaam, na lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Chesco Ruhimbo, huyu miaka 51, dereva ni mkazi wa Goba, Dar es Salaam. Gari hili liligongana uso kwa uso na gari namba IT 4849 Toyota Coaster. Hii ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Rwanda na ilikuwa inaendeshwa na dereva aitwaye Isaac Nsengiyumva, huyu ana miaka 72, ni Mnyarwanda lakini ni mkazi wa Rwanda, na kusababisha kifo cha Isaac Nsengiyumva ambaye ni dereva wa hiyo IT Toyota Coaster. Lakini vile vile katika ajali hii watu wawili wamejeruhiwa. Wa kwanza ni Daudi Kimaro, huyu ana miaka 22, ni Mchaga, ni mkazi wa Temboni, Dar es Salaam. Lakini huyu alikuwa ndiye fundi wa basi hili la Skyline ambaye amevunjika miguu yote miwili. Majeruhi wa pili ni Rajabu Lungi, huyu ana miaka 25, ni Mlangi, huyu alikuwa abiria kwenye basi lakini ni mkazi wa Chirangali, Dodoma, na yeye amepata maumivu sehemu za kifuani na miguuni. Chanzo cha ajali ni dereva wa IT kwa maana ya Toyota Coaster kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari na kwenda kugongana uso kwa uso na basi hili la kampuni ya Skyline lililokuwa linakuja uelekeo tofauti.